Afanya kazi amwambie ni nani aje Mlowo, na nina imani hatachelewa, hatachelewa. Naomba sana wazee wa kanisa, mtakapompokea mchungaji mzungushe kwenye nyumba. Fatiki ya kwanza, kazi ya kwanza iwe ni kuzunguka kwenye nyumba zote za Wakristo, awatambue, awatambue kwa majina, awatambue kwa makazi yao, awatambue kwa huduma na mambo mengine yote atakaombariki Bwana. Tunaomba sana wazee wa kanisa, shughulikeni, na ikiwezekana kama atakuja, kama ni kuchagua viongozi, mchague pamoja, na ikiwezekana mwelekezane, msije mkakosea. Na ina imani wote humu tena mna sura za uongozi, usio kakataa. Mungu akisema wewe hapa katibu wa kina mama, simama. Akisema wewe mwenyekiti wa kamati ya fedha, simama. Tena sema namtumikia Mungu ni wako uhai katika usharika wa nini? Usharika wa Mlowo. Hakuna atakayekuja kukuongozea kwenye kamati ya fedha ila wewe ambaye Bwana amekuona kwa nafasi hii. Yawezekana kama alikuwepo, si kama ameondoka, kama yupo, kama alikuwepo mwingine, ile nafasi ameondoka, ili wewe uikamate nafasi hiyo umtumikie Mungu kwa furaha. Kwa hiyo nawashukuru sana sana sana. Kufika kwenu ni baraka kwangu. Kufika kwenu kwenye ibada na kusimama kwa wingi namna hii, nimebarikiwa sana. Lakini la msingi tena mbele ya Baba Askofu, hawa watoto wako wana njaa sana, na imani yule utakayemleta hapa ni kuwashibisha neno la Mungu, ni kuwashibisha neno la Mungu. Lakini najua katika maono ya Baba anaifahamu njaa yenu, kwa sababu Mungu amezungumza naye. Kwa ameifahamu njaa yenu, atamleta mtu ambaye anaweza kuwashibisha neno la Mungu. Haleluya. Lakini pia kabla sijaondoka, maana kishaongea Baba, mimi siruhusiwi tena kusimama. Kabla sijaondoka hapa, nimtambulishe kwenu katibu wa usharika wa Idiwili. Haleluya, haleluya. Kuna makatibu wengine hapa kutoka shirika zetu? Kuna wainjilisti wengine kutoka shirika zetu za jimbo hili? Asante. Baba Askofu angekuwepo na makamu wangu wa jimbo, wa mkuu wa jimbo amesafiri na kwaya kwenda Dodoma, ndio maana hayupo hapa. Lakini wengine wote wana taarifa, wameomba, wengine walishapanda meza ya Bwana, wengine wanafungisha ndoa, ndio maana huwa wao ni wengi. Lakini walitamani sana kwa sababu mara ya kwanza waje waabudu pamoja na wewe, lakini bila kuwepo wao, wasema utambue kwamba wanatamani sana kuona katika jimbo hili ukikutana wachungaji. Sana sana. Basi nimuombe ambaye kila wakati anakaimu ofisi ya katibu mkuu wetu wa Dayosisi Mbembela, nimuombe Ezra Mbenanga uje utambulishe wale ambao wameongozana na Baba Askofu, lakini pia hata kumuinua baba yetu askofu.